Kazi yetu sisi kubwa walimu ni kuwafundisha wanafunzi waelewe kile ambacho tumekiandaa wakielewe. Ile mada husika, tunafika pale tunafundisha reproduction, tunawaelekeza vizuri kabisa wao wafanyeje, waelewe. Hiyo ndio kazi yetu sisi. Ila mtihani ukija, mtihani unauliza kile ambacho mwanafunzi anakikumbuka. Sio kachanganya kazi kwa nakumbuka eh? Kuna wanafunzi wengi wanaelewa kabisa tu, ila muda wa mtihani ukifika anakuwa amefanyaje? Amesahau. Sio unafahamu eh? Anaposahau yule mwanafunzi anaulizwa kitu kile kile ambacho alikielewa lakini anakosa. Ukiambia mtu huyu ana akili na nini, wengi tunaongelea memory, ana kumbukumbu. Kumbukumbu ni muhimu sana, lakini kumbukumbu ni matokeo ya kwanza uanze kuelewa, alafu pili ukirudie kile ulichokielewa. Mwalimu wangu mmoja alisema, andika chini, nothing is yours until you have it repeated. Yaani huwezi ukawa eti ukasikia kitu mara moja tu leo afu kikawa chako bila ukirudia, na utakuwa ni hatari sana. Lakini wataalamu wanakuambia nothing is yours until you have it repeated. Mwingine akasema repetition is the mother of all skills. Repetition is the mother of all skills. Kwamba kurudia kitu kimoja mara nyingi ndio mama wa juzi zote. Unaporudia, unaporudia, unaendelea. Wahindi wanaporudia wanasema there is no any harm in repeating the good thing. There is no any harm in repeating the good thing. Mtoto anayeweza kushika nyimbo ya Diamond, nyimbo sio ya Harmonize, nyimbo ya Alikiba, huyo mwanafunzi anaweza kushika notes zako. Shida ni moja tu, wewe notes zako hazirudiwi. Nyimbo ya Diamond na Harmonize inarudiwa kila siku, kila siku. Mimi kuna nyimbo nimeishika bila hata kuisikiliza full, lakini kila bodaboda akipita unasikia sukari. Sema sukari ndio kitu gani? Huyu anakuja na verse ya kwanza boda hii, boda ya pili anakuja na verse ya pili. Boda wa tatu anamalizia verse ya mwisho. Kwa nini inarudiwa kila siku? Kumbe don't underestimate the power of repeating what you have learned or what you have taught your guy. Ukishamfundisha mwanafunzi, kwa sisi kama walimu tuna jukumu lingine sana kujifunza, na tunajifunza for the sake of ourselves, for the sake of our school, for the sake of their future also.